Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ebane, unaambiwa vita ya kwanza ya dunia iliyopiganwa ilikuwa ni mwaka 1914, imehamia huko nchini DUBAI. Imehamia nchini DUBAI na ZARI the Boss Lady amegeuka kuwa Komando Kapensi na HUDDAH the Boss Chick amegeuka kuwa John Rambo. Soko nchini DUBAI right now hapatoshi. ZARI na panga, HUDDAH na bunduki. So hatujui nani atapata tabu. Ebane, unaambiwa kwamba KINGBAE ambaye ni mpenzi wake na ZARI the Boss Lady ni mume wa mtu, sio mume wa ZARI, kwa ZARI pia naye ni mtu. Utaniuliza hivyo, ni mume wa mtu, ni mume wa mwanamke mwingine. So ZARI hajaolewa. Inasemekana kwamba ZARI pia naye ni nyakunyaku tu, amemnyakua KINGBAE kutoka kwa mwanamke wake. KINGBAE unaambiwa ana familia yake, ana mke wake, ana watoto wake, ana ZARI the Boss Lady amemnyapia nyapia na kumnyakua nyakua kutoka kwa mke wake, ila bado hajamwacha mke wake huyo KINGBAE. Ujue nilikuwa najiuliza sana, hivi mtu unaweza ukaolewa alafu alitujuza kabisa kwamba anahama kwenye ile nyumba ambayo Diamond Platnumz alimnunulia kule nchini Afrika Kusini, alinunua kule nchini Afrika Kusini, alidai kwamba anahama na atahamia kwenye ile nyumba mpya ambayo alinunuliwa na KINGBAE, lakini mpaka leo hii ninavyokuambia bado anaishi kwenye ile nyumba ya Diamond Platnumz. So nilikuwa najiuliza sana, hivi mtu umeolewa alafu bado unakaa still bado unakaa kwenye nyumba ambayo ex wako alinunua, ni kitu ambacho ni impossible. Kumbe KINGBAE ni mume wa mtu, na huyo jamaa hapo ambaye unamuona kwenye screen yako ambaye amevaa kipensi kama Komando Kapensi ndo KINGBAE mwenyewe. Au simuone huyo mzee hivyo, ana hela, tena hela yake sio ya nchi, anamiliki magari ya kifahari ma Rolls Royce na magari mengine kadha wa kadha. That's why ZARI the Boss Lady amekubaliana tu na hali kuwa mtu wa pembeni, ila huyo mzee ana mtu wake. Usione hiyo pensi ukahisi ana hela, no, ana hela chafu. Unajua watu ambao wana hela waga wanaga mambo mengi sana. Sasa unaambiwa KINGBAE alitoka nchini Afrika Kusini na kwenda nchini DUBAI kwa ajili ya kukuchi na niliu na HUDDAH the Boss Chick. Kama ulikofahamu, maybe nikujuze tu kwamba HUDDAH hata yeye mwenyewe anakubali kwamba yeye ni nyakunyaku, au Kiswahili cha mjini wanasema kwamba mdangaji. So yeye anadangadanga, yani yeye kwake mwanaume yeyote yule ambaye ana pesa huyo ni wa kwake, na uaga anainusa pesa. Mwanaume yeyote tu mwenye pesa akijilengesha, basi yeye amwachi, anapita naye kama upepo. Na HUDDAH the Boss Chick amemrushia ZARI the Boss Lady kichambo baada ya ZARI kusikia KINGBAE yuko ko nchini DUBAI na HUDDAH. ZARI pia naye akafunga safari kutoka huko nchini Afrika Kusini mpaka nchini DUBAI kwa ajili ya kumfumania KINGBAE na HUDDAH the Boss Chick. So unaambiwa huko nchini DUBAI hapatoshi. Sasa kitu ambacho nawaza, KINGBAE inasemekana kwamba ni mume wa mtu na sio mume wa ZARI, kwa sababu eti ZARI pia naye ni mtu. No, ni mume wa mtu, yani mwanamke mwingine, na ZARI pia ni mtu wa pembeni. HUDDAH the Boss Chick pia ni mtu wa pembeni. Sasa hawa watu wa pembeni wanaenda kufumaniana. What's going on? Ebane, sio maneno yangu, ni maneno ya wataalamu wa mambo. Wanadai kwamba ZARI the Boss Lady hajaolewa na pete alijivika mwenyewe. Timu ZARI msije mkaanza kunichukia, ni maneno ya wataalamu wa mambo na ndo story ambazo right now zina trend sana mitandaoni. Cause najua timu ZARI hawachelewi na mlivyo wengi, msije mkaanza kunishambulia hapa, lakini hizo ndo story ambazo zinasambaa sana mitandaoni, na kithibitisho ni baada ya HUDDAH the Boss Chick kumtupia kijembe ZARI the Boss Lady kwa kumfuata kule nchini DUBAI. Wakati huo HUDDAH alikuwa amekwisha nunuliwa zawadi kadha wa kadha kama kiatu kimoja amazing, kuna dola za kutosha hapo na vitu vingine vingi tu kadha wa kadha alikuwa amekwisha fanyiwa na KINGBAE. Jamani, wanaume mtafute hela. Mnaona KINGBAE anavyotembea na watoto wazuri kina HUDDAH the Boss Chick, akina ZARI the Boss Lady, lakini ni mtu tu wa kawaida, sema ana pesa kama yote, ana mkwanja kama wote. So wewe ukiendelea kunyoa kiduku na kujipamba tu bila kutafuta hela, ndugu yangu, dem kama hao utaishia kuwaita shemeji na wazee kama hao ndio watabaki kupita nao. HUDDAH the Boss Chick alitumia ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story kurusha kijembe kwa ZARI the Boss Lady, japo aliandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini wataalamu wa mambo kidogo kwenye mambo kama haya, hata uandike Kilatini sisi tutasoma na tutaelewa nini unakimaanisha. Aliandika, if your man is worthy believe me I know him, kwamba kama mwanaume wako ni tajiri basi niamini mimi, huyo namjua, yani yeye ananusa hela.
Aliendelea kwa kusema usiendelee kujipa mawazo we mwenyewe na kuendelea kuangalia peji yangu kihuruma huruma. There is no worth man, hakuna mwanaume ambaye ni tajiri wa mwanamke mmoja. Kubali kushare. Ukiwa na mwanaume ambaye ni tajiri basi kubali kushare. Hakuna mwanaume ambaye ni tajiri wa mwanaume mmoja. So alikuwa anamrushia kijembe Zari the Boss Lady baada ya Zari kumfuma kule nchini Dubai. Zari alikaba mpaka penalty, yani KINGBAE alikuwa ameenda kule kumaliza mchezo na HUDDAH the Boss Chick, lakini Zari akanusa mchezo na kausoma, akamfuata KINGBAE mpaka huko nchini Dubai kumfumania, na unaambiwa kwamba kilinuka huko, kilichafuka huko nchini Dubai. Sipati picha vitu ambavyo viliendelea nchini humo. Na siku za hivi karibuni, juzi kati hapa ilikuwa ni birthday ya Zari the Boss Lady na alijizawadia gari aina ya Range. Bane, Zari ana mtonyo alipewa na KINGBAE. So story ambazo zinalindima right now mitandaoni ni hizo za Zari the Boss Lady kutolewa na kujivika mwenyewe pete ambayo anadai kwamba aliolewa na KINGBAE. Kwa jinsi ninavyomjua Zari kidogo, baada ya kutujuza kwamba ameolewa na KINGBAE nilikuwa napata mashaka kwa Zari ni mtu fulani hivi wa show offs nyingi, lakini eti anadai kwamba walifunga ndoa ya kibomani bomani. Nikisema ndoa ya kibomani sijui unanielewa, yani ndoa ya kiserikali serikali. Lakini Zari ninavyomjua ni mtu wa mambo mengi, ila anadai kwamba alifunga ndoa ya kiserikali, that's why haikuwa na mambo mengi. Hapana, kwa kweli ukijaribu kuchekecha akili hapo utajua kabisa hiyo ndoa kidogo ilikuwa ina sitofahamu. So huenda hayo maneno ya wataalamu wa mambo yakawa ya kweli au yasiwe ya kweli. Huenda Zari hajaolewa na alikuwa anajaribu tu kuturusha roho na vitu kama hivyo, au huenda aliolewa, we don't know. Lakini hizo ndo story ambazo zinaendelea right now mitandaoni. Baada ya Zari kuachana na Diamond Platnumz, Diamond alikuwa na mahusiano na Hamisa Mobetto. Pia baada ya kuachana na Hamisa Mobetto akawa na mahusiano na Tanasha Donna Oketch ambaye right now ndiye mpenzi wake, ndo kipenda roho au ndo nyonga mkaliaini wa Diamond Platnumz. Lakini Zari ndo hivyo, baada ya kuachana na Diamond Platnumz akaangukia kwenye mikono ya KINGBAE, na KINGBAE ndo hivyo unaambiwa kwamba ni mume wa mtu. Ebane, wale team Zari the Boss Lady mtanisamee, hiyo ndo story kubwa kwa siku ya leo. Wewe unaonaje au maoni yako ni yapi kuhusiana na hili swala? Wewe niachie maoni yako hapo chini, andika chochote kile hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Langu jina au Ben the MIC, I mean Mike, as normal as usual Mr. MIDDL 3DD3 Middle Simba. Nilikuonea. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba, ukinifollow kule au utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time. Nisiwe mnafiki na wapendeni sana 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 tena sana. Ebane, bye bye.
There's nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.